Wake kufika.
Nasikia ndicho kilichowabakiza.
Uzuri kuna masaa uzuri kuna masaa yamebaki kabla dirisha lijafungwa. Pengine tunaweza tukamalizana na kesi zetu za madeni tukapata tulichokipata, lakini kikubwa hatujaja kusajili, tumekuja kushiriki mashindano, lakini pia tumekuja kupata muda wa kurekebisha timu. Umeona timu sasa hivi inaboreka kila eneo, hasa eneo la kiufundi timu inacheza vizuri. Tunaenda kumalizia kidogo kule nyumbani na tunarejea ligi kuu na kasi.
Lakini pia lolote linaweza likatokea, licha ya kwamba hamjaja kwenye kusajili.
Lolote kama lipi?
Lolote kama la usajili.
Hapana, hatuna mpango wa kusajili ndugu zangu. Niwaambie tu wala nisiwadanganye, hatuna mpango wa kusajili.
Umeshuhudia fainali ya namna gani ukilinganisha fainali ya msimu uliopita na fainali ya msimu huu?
Mimi nilitarajia kabla hujamaliza maneno, mimi nilitarajia Mlandege watashinda hii game. Mlandege wana fighting spirit nzuri sana, wana confidence ya kuwa nyumbani, wana confidence ya kutaka tena. Simba wangetuachia tu huyu, yaani Simba kulazimisha kuja kucheza na Mlandege ni kiherehere, mimi naweza nikasema hivyo. Sisi ndio tulikuwa tuna kesi na Mlandege, wangetuacha tumalizane na Mlandege, tulichukue kombe turudi nalo nyumbani. Ona sasa kombe limeshindwa kuvuka maji, linabaki Zanzibar. Aibu gani? Wangetuachia Singida tumalizane na Mlandege, tulikuwa na kiporo naye, lakini ndio hivyo. Muosha uoshwa, Simba ametuosha na yeye ameoshwa. Kwa hiyo tunarudi wote nyumbani, tunaliacha kombe tulikolikuta.
Ahmed Ally alikuwa anasema Singida ni timu ndogo sana na haitaweza kufika kwenye fainali. Hatimaye Simba aliingia kwenye fainali.
Yaani alichokuwa anakisema Ahmed, Singida ni timu ndogo, aende MASSANZA akaongee na Mlandege huko.
Wewe alikutoa. Nini unamwambia?
Mlandege si ndo size yake. Alimdharau sana Mlandege. Sisi Mlandege tunamjua vizuri. Yeye si Mlatano, huyu ni Mlandege.
Ehe.
Tunamjua vizuri sana Mlandege.
Mla tano, ah.
Tunawajua vizuri Mlandege. Kwa hiyo haikuwa kesi yao, wameingilia kesi, mwisho wameshindwa, lakini naamini sisi tungecheza tungeshinda fainali. Mlandege sio kwa Simba tu, Mlandege ni timu nzuri sana. Mimi nikiachana na Singida nitakuja kuomba kufanya kazi Mlandege. Mlandege ni timu nzuri, ni timu ambayo inajua kushinda. Unajua katika mashindano ya msimu huu Mlandege hawajashinda mechi yoyote mpaka fainali. Yaani wameingia fainali kwa mahesabu yao, hawajashinda mechi hata moja. Lakini walikuwa na mipango mizuri ya kucheza fainali na kuchukua kombe na imewalipa. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza kimkakati na inapata matokeo kimkakati na wanafanikiwa malengo yao. Tuwapongeze.